Thank you, Mr. Speaker. Sir, kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Huyu memba ametoka hapa, sijui kama ashaiona mtu amerogwa na Mkamba. Sijui hajaiona mtu amerogwa na Mkamba. Sisi si waoga. Kitu ya kwanza. Mimi nataka kusema hivi. Watu wa mlima ni fake kabisa. Watu wa mlima walinunulia baba suitcase mzima ya viatu apande mlima. Ati wanamwambia asubuhi akiamka afungue dirisha pale Karen, angalie Mount Kenya atashinda. Alishinda. Watu wa mlima mmezoea kupima Wakenya wale wengine. Na saa hizi unajaribu kukosoa branda yenyu, saa hizi mnajifanya mmeingia kwa serikali. Watu wa mlima mtaacha kupima Wakenya wale wengine lini? Hivyo ndo nauliza. Kwa William Samoei Ruto, mimi hata Ruto anafaa atoke kesho. Juu amefail, ameanguka. Hata zaidi nyinyi mnamsupport, nyinyi hamtaki atoke. Anafaa atoke hata kesho. Juu ya nini? Juu ya nini? Abductions. Muturi alituambia vizuri, ukienda State House uende na simu nyingine juu simu ya president inaweza crash anytime. Watoto wetu wakiabductiwa, anapiga direct call, watoto wanaachiliwa. Huyo ni president. President ni sign of national unity. President afai kuabduct wa Kenya. Alafu ile kitu kingine nikimalizia, kuna national concern. Kuna wa Burundi wameingia Kenya kama panya. Niliona pale Parklands Burundi anafanyia askari wetu hivi. Burundi na hapa Kenya. Mimi nataka kusema hivi juu ya muda. Hao watu wasipojirekebisha warudi kwao. Asante sana.
Sawa, position. Sawa, next.
Asante sana Mr. Speaker. Kitu ya kwanza nataka kuambia wale watu wanasema ati Wakikuyu ni wabaya. Hakuna watu wazuri kama Wakikuyu. Na mimi nataka kuambia watu wa maji, mjifunze kupiga kura. Wacha kuchukia jamii sababu inajua kupiga kura. Wewe uko busy unalia Wakikuyu ni wabaya. Baba yenu anaangukanga sababu hamjui kupiga kura. Jifunze kupiga kura. Mimi nawaambia hapa ukweli. Wakikuyu wanachukiwa sababu hujitokeza na wakapigia mtu wao kura. Hata nyinyi 2027 mulete mtu mwingine mjitokeze akuwe rais. Mwache kusumbua watu. Mimi nataka kuambia hao watu wanasupport Maina Njenga. Sisi kama hii Kenya hatutakubali wamama wetu tena kuweza kunyongwa kwa mabarabara ati sababu ya mtu anasapotiwa na William Ruto ati ili alete wale vijana walikuwa wanasumbua. Ilichukua Michuki 2 years kurekebisha tabia ya hawa vijana. Sisi hatutakubali tena tabia ya wale vijana Mungiki kurejea kwa hii nchi. Hii support na mimi na support Rigathi Gachagua ahakikishe kuwa Mount Kenya iko locked. Alafu tupatane na hawa Nilotes tuone mahali mnaenda. Bwana, msituletee mchezo. Tuko ngangari, tuko tayari kukabiliana na mtu yeyote 2027. Sisi kama jamii ya Western na jamii ya Wakikuyu tunaungana kuhakikisha kuwa ya kwamba Nilotes tumewatembeza nyumbani. Ni wenyewe hamjui leadership. Ukiangalia uongozi wa Uhuru Kenyatta ilikuwa uongozi mzuri. Ukiangalia uongozi wa Moi ilikuwa uongozi mbaya. Ukiangalia uongozi wa William Samoei Ruto ni uongozi mbaya. Hawa Nilotes hawajui uongozi. Mimi nawaambia ukweli bwana, ukitaka ukufe. Sisi tumesema Rigathi Gachagua kwama Mount Kenya. Sisi tunataka kuleta Januari muungano mkubwa zaidi ya kupeleka Nilotes nyumbani. Asante.
Tafadhali, tafadhali, group 2 ya kazi mtaani, group 2 ya kazi mtaani. Kesho muingie job. Group 2 ya kazi mtaani. I hope kama uko kwa hiyo group unanielewa.